Mnazi mmoja yuko hapa chini, mmoja yule kule juu. Ni maliasili za kwetu ambazo kwa sasa hivi zimeendelea kupotea kwa kiasi kikubwa.
Ukiangalia tunaweza kutoka kabisa tukafika mbali. Na mimi nasema wataalamu tuko nao, uwezo tunao, kwa nini tunashindwa? Lazima tujiongeze kabisa. Kwa nini tushindwe? Zanzibar tunahitaji kuwa na mawazo mapana zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hiyo vizuri. Na mimi niwahakikishie serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, tutatoa kila aina ya ushirikiano ya kuhakikisha kazi hizi zinafanyika vizuri, lakini kwa mafanikio makubwa. Na niwaondoe wasiwasi wale walio na dhana, maana kuna mwingine ana dhana ya kufikiria kitu kidogo akisema serikali haina fedha. Na nikasema hayo, tunachotaka ni mawazo yako. Lete mawazo, lete mpango wako, lete na bajeti yako. Serikali hii ya awamu ya 8 tunao uwezo wa kuyafanya hayo ambayo tunayasema. Hichi kipengele cha kwamba serikali haina fedha ndio tumefika mwisho kiishe. Maana huu ni urasimu mpaka wa maneno, tuache. Serikali lazima tufikiri zaidi, wataalamu lazima tufikiri zaidi, tuhakikishe tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Haiwezekani sekta hii ya kilimo tukaendelea kubaki hapa tulipo. Mheshimiwa Waziri, umeanza vizuri, lakini kuhakikishie tuna kazi ya kufanya, lazima tutembee kwa kasi. Hatuko pahala pazuri sana, maeneo mengi hayaendi vizuri. Tufuge vizuri, tufuge kisasa.